Yanga. Bwana, tuko na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally.
Ngoja basi kwanza watu wanani.
Ongereni kwa kupata alama tatu katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa wa namna gani baada ya kupata sare dhidi ya Mtani, mkaenda kupata sare ugenini na leo hii mmerudi nyumbani mmefanikiwa kupata ushindi?
Kwanza tunashukuru sana kwa kupata ushindi huu wa leo. Ni aina ya ushindi ambao kwanza tuliuhitaji, lakini vile vile ni aina ya ushindi ambao tumeumisi. Tumecheza mechi tatu za ligi kuu ya NBC pasina kupata ushindi. Simba kama Simba, huo sio mwenendo wetu, hatukufurahishwa nao. Kwa hiyo tukasema mchezo leo ni lazima na ni muhimu kushinda kwa ajili ya kurejesha winning mentality ndani ya klabu, lakini kama haitoshi ni kwa ajili ya kurejesha amani na confidence ya mashabiki wetu. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tumeweza kupata ushindi, ushindi mkubwa, ushindi na mpira mkubwa, ushindi wenye thamani kubwa kweli kweli. Lakini ushindi wa leo umetufurahisha pakubwa sana. Kwanza ni ushindi ambao tumeumisi kwa muda mrefu, hatujapata ushindi kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini kama haitoshi, hii leo kwa mara ya kwanza nahodha wetu John Raphael Bocco Adebayo baada ya kucheza mechi 22, hii leo John Bocco ameenda kuandika goli lake la kwanza. Amepitia kipindi kigumu pasina kufunga bao, amepitia wakati mgumu, lakini tuliwaambia wana Simba ya kwamba kipindi kigumu kwenye mpira huwa kinamfikia kila mtu. John Bocco hatuna mashaka na ubora wake, hatuna mashaka na uwezo wake, ni masuala ya riziki tu, maana kufunga ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tukawaomba wana Simba ya kwamba waendelee kumuunga mkono nahodha wetu John Bocco. Ndiye ambaye ametupa mataji manne ya ligi kuu Tanzania bara. John Bocco ndiye ambaye ametupa mataji matatu ya kombe la shirikisho la Azam Sports. John huyu Raphael Bocco ndiye ambaye ametupeleka robo finali tatu ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, na kweli wana Simba wameendelea kumuunga mkono, na hatimaye hii leo John Bocco anafunga goli lake la kwanza. Wana Simba tumefurahi, hatumdai, awe na amani zote. Lakini kama haitoshi, kipenzi chetu, beki wetu kisiki, beki bora Tanzania msimu huu, Inonga Baka anafunga goli lake la kwanza. Tumefurahi, tumeridhika mno. Kama haitoshi, kipenzi chetu mwingine Shomari Kapombe hii leo anacheza mchezo wake wa 100 akiwa na Simba Sports Club. Sisi kama wana Simba tunamshukuru kwa kujitoa ndani ya Simba, kwa kuitumikia Simba kwa mapenzi na moyo wake wote, na tumefarijika kweli kweli. Lakini hii ni wiki ya kimataifa. Wakubwa wenzetu wa Afrika huko wanacheza nusu finali. Simba tulipaswa kuwa hapo, mambo ya Mungu tu. Kwa hiyo wakati wenzetu wakina Mazembe, wakina Al Ahly, wakina Berkane wakiwa wanacheza huko, ile spirit ya michuano ya Kiafrika ile inatuingia sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii wiki na sisi ni kama tulikuwa tunacheza international match. Amekuja wakati mbaya Ruvu Shooting, tumemdidimiza goli 4 zinamtosha kweli kweli.
Ushindi wa leo tumepunguza pointi pale, mbaki pointi 10. Ni kuelekea katika mbio za ubingwa.
Sisi jukumu letu ni kushinda kila mchezo ambao upo mbele yetu. Tumesalia na michezo 9 hadi mchezo wa leo tumeshinda. Anakuja mchezo mwingine Kagera Sugar tutamfunga, anakuja KMC tutamfunga, anakuja Azam FC tutamfunga. Kwa jukumu letu kama Simba ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Ikifika raundi ya 30 tutaangalia Simba tumekusanya kitu gani, nani anaongoza ligi ndo atakuwa bingwa. Sisi kama wana Simba, kwa sababu tunafahamu kwenye mpira kuna kupata kuna kukosa. Kwa hiyo tutarudi nyuma, tutaangalia tumejikwaa wapi, tutaboresha timu yetu. Msimu ujao tutakuja very strong.
Na wale ambao tayari wameshajipa ubingwa kwa maana wanasubiri kutawadha, una nini la kuambia?
Sawa, wana haki.
Tumeona Shomari Kapombe mmempa kufikisha mechi 100 katika kikosi cha Simba. Hii ina maana gani kwa vilabu vingine kujifunza kutoka Simba Sports?
Simba ni mwalimu wa mpira wa Tanzania. Simba ni mwalimu wa vilabu vyote Tanzania. Tumekuwa tukifanya matukio ya kimpira na hii leo unaweza ukaona mchezaji katimiza mechi, si jambo dogo. Najua mechi 100 kwa wiki, kwa msimu timu inacheza mechi 30. Kwa hiyo ukiona mtu anatimiza mechi 100 maana yake ni kwamba amecheza mfululizo misimu isiyopungua mitatu. Kwa hiyo kwa Shomari Kapombe kutimiza mechi 100 Maanake ni kwamba amefanya kazi kubwa ya kuitumikia Simba Sports Club, na mnakumbuka kuna wakati Kapombe aliumia, alikaa nje kwa muda mrefu, lakini akarejea akaendelea kuitumikia Simba. Tumempa tuzo, tumempa zawadi kwa kuitumikia Simba. Si vibaya na wengine wakaiga, kwa sababu hawa wachezaji wanajitoa kwa ajili ya vilabu vyao. Kwa hiyo kuna wakati unaonesha ile appreciation, anafurahi na yeye.
Waambie neno moja mashabiki wa soka Tanzania na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba ndio ambao wananihusu sana. Niwaambie tu kwamba kwanza asanteni sana. Asanteni sana kwa kujitokeza katika mechi ya leo, wamekuja kwa wingi. Katika nyakati kama hizi ambazo timu haijashinda michezo mitatu, timu imetoka kutolewa robo finali, alafu timu ipo kwenye 50-50 ya kupoteza ubingwa, lakini bado mashabiki wanakuja uwanjani. Haya ni mapenzi makubwa na mpira wa miguu, ni mapenzi makubwa ya wanasimba kwa timu yao. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawashukuru sana mashabiki wetu na tunawaambia tu kwamba waendelee kuiunga mkono timu yao. Tuna mechi 8 zimesalia, tuendelee kuunga mkono. Ukikaa nyumbani manake unakosa burudani kama hii ambayo walokuja uwanjani hii leo wameiona. Mpira mkubwa, magoli mazuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba kwamba tuendelee kuja uwanjani. Tuna mechi zimesalia hapa za ligi kuu ya NBC, lakini tuna mechi muhimu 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 kweli kweli za kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Pamba. Tunapaswa kumfanya kitu kibaya sana Pamba hapa Dar es Salaam ili afahamu ya kwamba hii ni Simba Sports Club. Yeye kutoka ligi daraja la kwanza, sisi kutoka Premier League, lakini sisi ni wawakilishi wa CAF hapa Tanzania. Kwa hiyo unapocheza na mtu kama Pamba unapaswa kumuonesha kwamba sisi na nyinyi ni tofauti.
Unacheza na tuseme asante.
Amesema kitu kizuri, unacheza huku unamfundisha boli.
Swali la uzushi.
Wewe uliza yote.
Hivi spika yako ile ya wanaosema dawa ya kuuzia mende kongoni viroboto bado ipo?
Ipo kwenye chaji, tunasubiri michuano ya Afrika taanza kuitumia.
Na yule ambaye mwenye MC wa press za timu nyingine unaenda kumwambia?
Siwezi kuzungumza nao. Mimi nazungumza na wana Simba kaka.
Yes.